Kwa hodari. Mungu, tunaamini mkono wako ni hodari Bwana. Mkono wako una uweza, una nguvu na una mamlaka. Asante kwa neema yako na nguvu zako, kwa damu yako na nguvu zako. Tukikuja mbele zako tukiomba toba na rehema na msamaha mbele zako, na hiyo damu ambayo uliachilia ikapate kunena katika roho zetu, inene kwa ajili ya nafsi zetu, inene kwa ajili ya miili yetu, inene kwa ajili ya ibada mahali hapa, ikaseme kwa niaba yetu Baba, kwa sababu hatujui kupeleka maombi zaidi ya damu yako Baba. Kuba saka bayanda rabasika zintara bakosika bayanda romo saka bayanda harima sakaba. Father, I give you praise in the name of Jesus. Piga Yesu makofi katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Basi ni mchana wa baraka kabisa ambao Mungu ametupa kwa ajili ya kuja kumuomba. Bwana asifiwe sana. Inamisha kichwa, funga macho yako. Baba mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako ndio liliumba ulimwengu Bwana. Neno lako lilikuwepo kabla mimi sijawepo. Neno lako lilikuwepo kabla msingi ya dunia kuwepo. Na ndivyo neno lako linavyosema, mbingu na nchi zitapita, lakini neno lako halitapita. Ninaomba Mungu neno lako lisipite watoto wako. Ukalijaze Roho Mtakatifu kwa nguvu na uwezo wako, likapate kuzaa matunda, yakapate kukaa, yakapate kuishi. Katika jina la Yesu, tukiangusha kila mawazo ya kutawanyika tawanyika na roho ambazo zinahangaika hangaika, katika jina la Yesu tunalitisha anga, tunaitisha ardhi, tunatisha mahali hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nguvu za Roho Mtakatifu zikatufunike, ni katika jina la Yesu. Piga tena makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Piga tena makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Basi napenda sana kumshukuru Mungu alinipa nafasi ya kuja kukuhudumia mchana wa leo. Kwa majina yangu naitwa Apostle Henry Shirima, jina la kazi ni Jini Mzee wa Matamko. Haleluya. Neno lile lile ambalo Mungu aliumba nalo ulimwengu ndilo Mungu alilonipa kwa ajili ya kutamka vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakitamka na sisi tunatamka, wanakapozungumza na sisi tunazungumza, wakinena na sisi tunanena, wakisema na sisi tunasema. Maana yake Mungu anasema, Mungu kwa ajili ya Sayuni hata nyamaza. Maana yake kuto kunyamaza, maana yake Mungu anasema, Mungu anaongea. Haleluya. Clouds FM inasema muziki unaongea, lakini Mungu anaongea zaidi ya muziki. Haleluya, haleluya. Pigia tena makofi mazuri. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya wabeba maono wa huduma hii, mwinjilisti mtumishi wa Mungu, ndugu yangu na kakangu na rafiki yangu, mwinjilisti Fred Shirima pamoja na Pastor Sarafina, ambao Mungu ametutoa mbali sana mpaka ametufikisha hapa. Hebu wapigie makofi kwa ajili ya utii wao kwa kunyenyekea. Haleluya. Nimesikia sana neno linalosema tunyenyekee chini ya mkono hodari. Walikubali kunyenyekea, na haya ndiyo matunda ama ni matokeo ya kutii ama unyenyekevu. Watie moyo kwa kuwapigia makofi tena. Haleluya. Unajua tunapopiga makofi sio kwamba tu tunapiga kwa sababu ya kupiga, lakini unampushi mtu, unampa moyo. Niliwahi kuona filamu moja, mpiganaji mmoja alikuwa anashindwa kupigana, lakini wakaja watu ambao wanamsapoti, tunasema ni wapambe wake, wakaanza kumpigia makofi. Walipoanza kumpigia makofi, nguvu ikainuka juu yao, na mwisho wa siku akampiga adui. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Lakini nimshukuru Prophetess Modesta ambaye alinena nasi wakati wa asubuhi, ambao alizungumza kwa habari ya kufufua kazi ya Mungu mahali hapa. Haleluya. Lakini pia sikuambatana mwenyewe, niliambatana na mke wangu, naona yuko na watoto kule pamoja na watoto wangu. Mimi nina watoto watatu, ni mume wa mke mmoja na ni baba wa watoto mmoja. Haleluya. Baba wa watoto hao hao. Kwa hiyo hakuna baba mwingine wala mama mwingine, ndio sisi wenyewe. Haleluya. Ndio maana mwambie jirani yako, kuna saa nyingine unamuuliza mtu, lazima mtu uwe na mke wako Lazima uwe na kanisa lako, lazima uwe na Mungu wako, lazima uwe na cha kwako. Haleluya. Sasa kuna watu wengine ukiuliza mume wako yuko wapi? Sijui itakuja. Mungu wako yuko wapi? Hakuna. Lazima uwe perfect. Lazima unyooke kwamba akiitwa mke wako, mke wangu yule pale, kazi yako nini ile pale, biashara yangu ile pale, nyumba yangu ile pale, kanisa langu ni hili hapa. Haleluya. Haiwezekani watu kuwa kama popo, kwa sababu popo haeleweki ni mnyama ama ni ndege. Katikati ya kikao cha ndege yupo, katikati cha wanyama yuko. Lakini maisha yetu tunahitaji, Biblia inasema falme uliofitinika hauwezi ukasimama. Falme wowote ambao haujafitinika ndio ufalme pekee uliosimama katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na niko hapa mahali kukutangazia habari hizi ya kwamba tunamtumikia ufalme ambao haumfitini mtu. Ufalme wa shetani unafitini mtu, wakanga wa kienyeji na wachawi na mmoja wa watu wanaotumika katika nguvu za giza. Kazi yao ni kumfitini mtu na ndugu yake, kumfitini mtu na shangazi yake na ukoo wake. Lakini ufalme huu tulionao haumfitini mtu, na uko mahali hapa kukupigania. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Sijasikia makofi ya washindi mahali hapa. Sijasikia makofi ya washindi mahali hapa. Sijasikia vigelegele vya kina mama. Sijasikia vigelegele vya Kisambaa. Sijasikia vigelegele vya Kimakonde mahali hapa. Sijasikia vigelegele vya Wahehe. Sijasikia vigelegele vya Wayaho. Sijasikia vigelegele vya Wahaya. Sijasikia vigelegele vya Wachaga. Kululululu. Yeah. Hata na Kedron. Haleluya, haleluya. Mungu anaishi. Haleluya. Lakini pia nishukuru waimbaji kwa kazi yenu nzuri mlioifanya. Ninaamini Mungu mnayemwimbia mnamuishi. Kwa sababu unaweza ukamwimbia alafu mwishi. Unaweza ukashusha wingu hapa alafu huyo Mungu kumbe huna. Maana unakuwa kama bango. Halijawahi kufika kule ambako linakoelekeza. Kama unaweza kukuta bango linaelekeza Bunju, lenyewe liko wapi? Liko Tegeta. Halijawahi kufika hata kama jua linalipiga, vumbi linalipiga. Haiwezekani tuwaimbie watu wengine utukufu wa Mungu kwenye maisha yao. Tunahitaji pia Mungu anaishi ndani yako. Haleluya. Biblia inasema Farao alipofika mahali kumchagua mtu, akamwambia Yusufu, tutampata wapi mtu ambaye Mungu anayekaa ndani yake? Na kitu cha pekee ambacho Mungu anachovunia, anasema Mungu anapendezwa na watakatifu wanaoishi duniani. Ilipofika mahali mfalme Nebukadneza, ilipofika mfalme Belshaza alipokuwa anatafuta, Mungu akasema yuko mtu ambaye ni Danieli, ambaye miungu mitakatifu inayekaa ndani yake. Kwa hiyo unaweza ukagundua bidhaa ya utakatifu haiuzi supermarket, haiuzi barabarani, hutoikuta. Bidhaa ya utakatifu inatoka mbinguni moja kwa moja. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Na Mungu anasema anafurahi watakatifu wanaoishi wapi? Duniani. Yaani wote wanaweza kuwa na magari na manyumba, lakini ni sample za watu. Lakini original ya mtu, Mungu anataka mtu mtakatifu. Na ndio maana alisema kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, kwa sababu msipokuwa na huo utakatifu hamwezi kuona. You need to see you, you need to walk the holiness. Hallelujah. Unahitaji kutembea na Mungu. Hallelujah. Unaweza ukaona uwepo hapa, watu wamegharamika kuacha pombe na ulevi, wamegharamika kuacha uzinzi. Ndio maana tumemwona Mungu hapa. Hallelujah. Chochote unachokiona anachokifanya mtu kimegharamikiwa. Bwana asifiwe sana. Basi somo letu, basi mke wangu naona amerudi pale, naomba asimame apungie kanisa. Haleluya. Yule ni mke wangu kabisa, wala sina mpango mwingine, na tuna miaka 10 sasa ya ndoa. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Tunasimama naye, tunatiana moyo na tunaomba pamoja. Na hii ni wiki ya ufufuo ama ni majira ya ufufuo. Kwa hiyo tunaanza na familia pia. Tuweze tukasema wiki ya ufufuo au majira ya ufufuo. Mwinjilisti akanitia changamoto akasema hawezi ukatangaza ufufuo halafu watoto wako wamelala, it means kwamba is dead. Hallelujah.
Lakini tunapokuja, tunapozungumza ufufuo, wote tuko hai. Na zaidi sana zile simu uko wapi? Leo hakuna simu yangu naweka hapa, yuko hapa, najiachilia tu kwa Bwana. Haleluya. Kwa sina maswali maswali tena. Ndio maana saa nyingine tunatakiwa, kwa sababu tu ya majukumu, tuwe na wake zetu ili maswali, uko wapi sasa hivi, utachelewa sijui nini. Ndio yuko hapa anakuambia wapi. Mko pamoja. Haleluya. Kwa hiyo drama zinaisha. Saa nyingine unakuta wababa wanaingia kwenye uongo kwa sababu ya masimu. Kaa na mke wako utaongea uongo. Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Lakini hata vijana ambao bado hajaoa, niko hapa kutabiri. Biblia inasema Mungu hataki mtu akae peke yake. Ukiona unakaa na godoro muda mrefu, lazima ulichoke. Na kupitia madhabahu hujaolewa na hujaoa, nitakutabiria na Mungu atakukutanisha na mtu uliyefanana naye. Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale wanaosoma, wanaofanya kazi wasome, lakini wale ambao wanapaswa kuoa lazima waoe katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Papa, umekwisha kuoa, basi ninakutabiria upate wa kufanana naye. Anaimba kama Angela Chibalonza, mpate. Haleluya, haleluya. Pigia tena makofi kwa Jehova. Haleluya, haleluya. Somo letu lina kichwa kinachosema kuhamishwa kutoka mautini mpaka uzimani. Kuhamishwa kutoka mautini mpaka uzimani. Neno kuhamishwa manake ni transformation, yaani ni kitendo cha kutolewa sehemu moja na kupelekwa sehemu nyingine. Ndio maana kuhamishwa. Uhamisho unaweza kutangazwa kama sisi Jamhuri yetu ya Muungano ilitangaza ya kwamba makao makuu tutahamia Dodoma. Kwa hiyo wakawa na hama, lakini kudhihirisha kabisa kwamba kweli ni makao makuu, ilibidi pia na baadhi ya ofisi zianze kuhama na wafanyakazi wa umma wakaanza kuhama. Kwa hiyo ikaitwa ni uhamisho. Katika kipindi cha uhamisho ziko nyakati ambazo mtu unaweza ukahamishwa kutoka sehemu moja na ukaenda sehemu nyingine.
Amen.
Lakini pia Mungu akigundua watu ni sugu, hawataki kusikia, Mungu anaweza akakuhamishia kwa adui yako na akawa chini yako.
Exactly.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wana wa Israeli walivyomkosea Mungu, Mungu akawapeleka uhamishoni Babeli ili wajifunze.
Ndio.
Sometimes Mungu anawapeleka watu kwa mashetani na wachawi ili wajifunze. Na ndio maana tunapoomba wachawi hawafi, waganga hawafi. Wako kwa ajili ya kuwafundisha ambao ni wavivu, ambao hawataki kutubu, wafundishane hapo.
Wayo, wayo.
Haleluya. Saa nyingine sio kwamba tunasifia, Mungu anawaacha. Kwenye kitabu cha Waamuzi Mungu anasema aliacha falme tano, aliwaacha wakuu watano ili wakuwafundisha vita waliokuwa wavijui vita vya Kanaan wakapata kujifunza.
Ndio.
Kwa hiyo Satan kama haujui vita yote, God he will train you.
Yes.
Mungu lazima akutengeneze, Mungu lazima akupitishe.
Ndio. Amen.
Ukiona la kupitisha, na wakati mwingine anaweza asikupitishe kwake, akakupitisha kwa adui.
Ndio.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 4, Roho Mtakatifu akamuongoza Yesu akajaribiwa na shetani. Can you imagine? Maana shetani ni mtu anayefanya interview za Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yuko kwa ajili ya kuwapima watu kiwango chao cha uchaji kinaenda sawa sawa. Na Biblia inasema walipojihudhurisha wana wa Mungu na yeye akajihudhurisha.
Ai.
Mungu akamwambia, je, umeona mtumishi wangu Ayubu ambaye amekataa uovu?
Ndio.
Maana hata kanisani yupo, yuko pamoja na wewe, anaangalia je, huko kanisani unamtumia nani message?
Ni hivyo hivyo.
Naye anajihudhurisha.
Ndio.
Akasema umemwona mtumishi wangu Kibingo? Akasema hamna chochote, kuna message ameituma, kuna mtu anaenda kukutana naye.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na vijana unakuta wanakutana na vibinti huko mtaani, wanakwambia after service.
Amen.
Mambo ya kipumbavu kabisa. Baada ya ibada mkafanya uzinzi. Akasema ibada kwanza. Sasa unaweza ukawa unafanya ibada mbili pasipo kujua. Fanya ibada ya Mungu aliye hai na Mungu aliyekufa. Haleluya.
Amen.
Shetani ni Mungu aliyekufa daima, hata kuja kufufuka kamwe.
Kamwe hakuna.
Na yuko mtu wa kumfufua, kwa sababu Yesu alikuja kumfufua mwanadamu.
Yes.
Hakuja kufufua shetani, hakuja kufufua mapepo, hakuja kufufua mizimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mizimu kamwe, Biblia inasema tutakanyaga, maana kazi yake inatakiwa ife.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka.
Ndio.
Unatakiwa usiruke, kanyaga nge na nyoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hapa kama kuna chembe chembe yoyote, na kama kuna tabia yoyote, na kama kuna mbegu yoyote ya shetani, lazima ife, mbegu ya Yesu ing'ae.
Amina.
Lazima ife, mbegu ya Yesu isimame.
Amen.
Maana Biblia yangu inasema pando lolote asilolipanda Baba yangu lazima litang'olewe kwa jina la Yesu.
Oh, come on.
Na pando lolote ambalo Ibilisi alikupandia, iwe ni kwenye usingizi, kwenye chakula, mahali popote, ni sharti ling'olewe. Na leo ni siku ya kung'oa na kutupilia mbali katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuhamishwa kutoka mautini mpaka uzimani. Yesu Kristo ni mtu pekee ambaye ninaweza kumzungumzia kwa namna tofauti. Na watetezi wao wamekwisha kufa, wamekwisha kuzikwa, hawana tumaini. Lakini Mungu wetu ambaye hatumwombei wala hatumwambie afike mahali peponi, yeye yuko hai milele yote daima. Na tuko hapa mahali hapa tunazitangaza siku za ufufuo, siku 40, 14 days, resurrection power. Iko nguvu ya ufufuo mahali hapa. Na Biblia inasema Roho yule yule aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu yuko ndani yangu na yuko ndani yangu. The Spirit that raised Jesus to the death yuko pamoja na mimi, na ataenda kufufua nafsi yako iliyokufa na roho yako iwe hai katika jina la Yesu. Piga makofi mazito kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu ujasiri alionyesha, tunaita wale waliotizama movie ile ya kina Rambo na Schwarzenegger na Van Damme inaitwa Expendable, wahanga. Alijitoa mhanga. Biblia inasema akakabiliana na mauti. Watu wachache sana duniani, tishio kubwa la mwanadamu, yani tishio la mwanadamu yote, hofu, mashaka na wasiwasi ya mwanadamu yeyote. Akisikia amewekewa mtutu na kuwa toa simu anatoa. Haleluya. Akiambiwa toa gari, hata mke unatoa, kwa sababu unajua kifo hicho ni kuue au nichukue. Unasema chukua tu, niachie roho yangu. Haleluya. Lakini kamwe Yesu hakusema sitaachia watu wangu, shetani lazima aachie, nitakabiliana na hicho kitu ambacho aliokamata, nitakabiliana na wewe, na sio kwamba ninakusubiri, nitakushukia, nitakufa siku ya tatu, ya tatu lazima nichomoke nao. This the commander Jesus, clap hand to Jesus Christ. Haleluya, haleluya. Yule ndio soja pekee alikabili mauti, alifesi mauti. Wewe umefesi nini? Ukisikia tu unadaiwa bili ya maji ya umeme ushaenda kujificha. Huwezi ukakabiliana na chochote. Ukisikia tu simu ya mwalimu anakudai ada. Sisi wanadamu hatuna uwezo wa kuhandle situation, wa kukabiliana na mazingira magumu, lakini Yesu anaweza kukabiliana navyo. Haleluya, haleluya. Ndio maana nitamhubiri na nitamhubiri mpaka. Kwa sababu gani? Yeye alikikabili kifo, kwa sababu watu wote kina Elia Mtishbi, mitume na manabii waliogopa kifo, mpaka tu Roho Mtakatifu alipoamua kuwajaza kina Petro, ndio nguvu ikaingia. Lakini Biblia inasema mtumishi wa Mungu Elia Mtishbi alikuwa na nguvu, akafunga mvua ndani ya miaka 3 haikunyesha, akaifungua tena ikanyesha, akaua manabii wa Baali 450. Lakini kuna sauti ikaja ikamwambia, kesho majira kama haya nitakufanya kitu mbaya. Elia aka flat down, kaenda chini, kwa sababu alijua kifo ndio kinafuata. Haleluya, haleluya. Na hapa nikwambie mahali hapa, niko hapa kukutangazia waliokutangazia mauti, mie ninakutangazia uzima katika jina la Yesu. Walitangaza mauti, sisi tunatangaza uzima, na habari za uzima ndio hii, watu wamjue Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Piga tena makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa kuhamishwa ni kutoka eneo moja kwenda lingine, sehemu moja kwenda nyingine. Sasa hichi ni kitendo ambacho kiliwahi kufanyika, sio kitafanyika. Kiliwahi kufanyika, tulikwisha kuhamishwa, lakini kitendo ambacho kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho, lakini ili kidhihirike kwenye maisha yetu tunahitaji kusapotiana nacho. Yaani mtu anaweza kusema, yani kama mtu ni mzoa taka, sema mzoa taka.
Yaani analipwa kwa ajili ya kuzoa taka, analo gari la taka, alafu hakuna takataka. Haleluya. Au zipo lakini hazizolewi. Hasa wakati mwingine Yesu yuko kwa ajili ya kuhamisha watu, watu wanakataa, hawataki kuhamishwa kwa sababu kuna watu waligoma kuhamia Dodoma. Na pia kuna walokole mpaka leo wanagoma. Na Brazil ikatangaza akasema dhambi ni kitu pekee ambacho hakizuiliki, kwa hiyo akagoma kuhamishwa. Na walipogoma kuhamishwa, Mungu akawaambia nitawalazimisha. Wakapigwa. Haleluya. Kwa hiyo hata kama utagoma leo nitakulazimisha, lazima uhamishwe katika jina la Yesu. Lakini shetani akaamua kuuza mpira, akainunua kesi, akamuuzia Adamu na Eva. Alipomuuzia Adamu na Eva, Biblia inazungumza huku nyuma kabisa. Nataka nikuwekee msingi ili ujue tunakokwenda. Anapokwenda. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22, Biblia inasema Bwana Mungu akasema mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu. Sema amekuwa kama mmoja wetu. Anaposema mmoja wetu manake ni against. Azungumzi mmoja wetu kwa sababu Mungu anasema alimuumba Adamu na Eva kwa mfano na sura yake. Manake Adamu na Eva walikuwa wanafanana naye. Lakini tafsiri hii inasema amekuwa mmoja wetu. Maana ya mmoja wetu manake amekuwa sehemu ya shetani. Yaani ni moja ya maadui. Haleluya. Yaani mtu huyu kuanzia leo. Sasa unaposoma sentence hiyo usiiweke ya kwamba aliposema ni mmoja wetu hawakufanana na Mungu. Hapo mwanzo walikuwa wanafanana na Mungu, lakini sasa hivi Mungu anasema mtu huyu amekuwa ni mmoja kati yetu. Anayezungumzia mmoja kati yao alikuwa ni shetani. Maana shetani alikuwa ni upande wa upinzani, kambi ya upinzani. Haleluya. Kwa hiyo moja kwa moja ndani ya Mungu akaona tayari ndani ya mwanadamu kuna roho ya upinzani ndani yake. Kuna roho ya kushindana na Mungu. Kuna roho ya kutaka kumpindua Mungu kama shetani alivyompindua. Haleluya. So shetani alipokuwa anakaa kwenye kiti cha enzi kule mbinguni kabla hajatupwa duniani, Biblia inasema uovu ulionekana ndani yake kwa sababu alitaka achukue nafasi ya Mungu. Kwa hiyo aliposhindwa nafasi ya Mungu, Biblia inasema kwenye ile Ufunuo sura ya 12 kukawa na vita mbinguni, Mikaeli na majeshi ya shetani wakapigana. Shetani akatupwa duniani. Alipotupwa duniani, Biblia inasema ole wake wa nchi. Sema ole wake wa nchi. Wataipata. Haleluya. Wataipata ambao hawako na Yesu. Lakini wale ambao wako na Yesu, badala ya kupatiwa, wao ndio wanampatia. Haleluya. Wakati yeye amesema ameupata ulimwengu, yeye ndio amepatwa. Kupatwa kwa shetani kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu akasema mtu huyu ashakuwa mmoja wetu. Kama vile mtu mko kwenye kikao, iwe cha biashara, iwe cha familia, alafu mnaona kuna mtu ambaye amekuwa kinyume, yuko tofauti, anaanza kuvujisha siri za nini? Siri za familia, siri za biashara, mahali popote. Huyo anahesabika ni msaliti. Kwa hiyo moja kwa moja Mungu akasema na jopo lake, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, akasema mtu huyu amekwisha kuwa nani? Msaliti. Kwa hiyo msaliti wa kwanza alikuwa ni shetani. Msaliti namba 2 alikuwa ni mwanadamu. Ndio alimsaliti, kwa sababu kumsaliti Mungu kuna kweji. Kumsaliti Mungu kunakuja baada ya kutokutii maelekezo ya Mungu aliyoyaweka, ndiko tunamsaliti Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuja alikuja kushughulika na usaliti. Sema usaliti. Haleluya. Kwa vijana wa kisasa wanasema revenge. Alivyoona ya kwamba ndiyo mwanadamu amekosea, lakini namfukuzeje? Kwa hiyo kitu pekee Mungu akasema aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwana pekee. Kitu pekee ambacho Mungu alikiona cha kutupa ulimwengu ilikuwa the golden gift, ilikuwa ni zawadi ya pekee ambayo ni Yesu Kristo, mti wa uzima. Haleluya. Hiyo ndiyo ilikuwa tunachofaa kupatiwa. Mungu asingekuja duniani, mbinguni aje duniani, aje kutupa magari na nyumba, Kwa sababu sisi hatukupoteza magari na nyumba, sisi tulipoteza mti wa uzima. Haleluya. Kwa kwenye bustani ya Eden kulikuwa na miti miwili maarufu, mti wa mauti na mti wa uzima. Angalia anachokisema Mungu kwenye mstari wa 22, Mwanzo 22. Anasema Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Haleluya. Kwa nini Mungu alizuia mti wa uzima wakati alikuwa na uwezo wa kumruhusu huyu mtu ambaye ana dhambi akafa? Ni kwa sababu tayari mwanadamu ndani yake kuna evil spirit, yani kuna roho ya uovu, yani tayari ashakula tunda la uovu. Kwa hiyo na pia angekula lile tunda la mti wa uzima na milele, maana yake kungekuwa na chotara, ndani ni shetani, ndani ni Yesu. Mungu akasema hapana, ngoja niufunge kwa muda, alafu nitakuja kufungua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu akasema ataufunga kwa muda, alafu ataufungua. Angalia alichokisema. Angalia alichokisema Mungu. Anasema kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Mstari wa 24. Basi akamfukuza huyo mtu, akamwekea makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Can you imagine? Njia ya uzima ilikuwa inalindwa asije akaingia kirahisi, lakini God is the plan. Mungu akatengeneza mpango mwingine jinsi ya kuirudia ile njia ya uzima tena. Haleluya. Tikise jirani yako anayelala, mwambie hapa upasi kulala. Kati ya siku ambazo hutaki kulala ni hizi siku za ufufuo. Unaweza ukashangaa badala ya kwenda mbinguni unakwenda kuzimu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndicho kilichotokea mwanadamu alipoamua kula tunda la mti wa mema na mabaya. Manake ndani ya ule mti kulikuwa na kitu kinachoitwa roho ya uovu, evil spirit. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamzuia mwanadamu asile mti wa uzima. Sasa mti wa uzima ulikuwa hujafunuliwa bado. Wanadamu wote waliokufa kuanzia Adam mpaka Yesu anakuja kuzaliwa, wote walikuwa wana tiketi ya kwenda mbinguni, wote walibaki kuzimu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka unisikilize kwa makini hapa. Nisikilize kwa makini, na naomba kama una usingizi naomba utoke hapa. I don't like the people to sleep. Too much sleep. Melala masaa 24 bado unalala tena kanisani. Naweza nikamtupa mtu huko. Tunahubiri habari za ufufuo alafu watu wamelala. Wanadamu wote toka Adamu mpaka Yesu anakuja kuzaliwa, kila mwanadamu aliyekuwa anakufa anaenda kuzimu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alichokifanya akamchukua Henoko direct. Sasa Henoko ana kazi yake anakuja kuifanya baadaye. Vitabu vimezungumza habari zake. Lakini nataka nizungumze habari ya Musa na Elia. Wakati Yesu anaenda kwenye mlima, ule haukuwa mzimu, kwa sababu Musa na Elia hawakuwa kuzimu. Haleluya. Kwa hiyo lazima utofautishe. Kuna watu wanasema, wanalinganisha, wananiambia mtumishi, kama kweli tunakataa roho za mizimu, mbona Musa alikuwa amekufa na Elia alikuwa amekufa, lakini akamtokea Yesu? Lakini nataka nikuulize, Musa alipokufa alienda wapi? Ule haukuwa mzimu, ilikuwa ni roho ya Musa kamili na ilikuwa ni roho ya Elia kamili. Kwa hiyo kama utata huo unakinzana na wewe, unasema hata Yesu alitokewa na Musa na Elia, wewe hutakiwi kutokewa na babu yako, kwa sababu babu yako kama hajaokoka na bibi yako kama akiokoka, mwambie huna fursa ya kuja kwangu, maana yake ukuokoka, muda umepita, tunadili na watu walio hai. Haleluya. Kwa sasa shetani amepata mwanya hapo, hilo andiko hilo hilo ambalo Yesu alitokewa sema na marehemu. Maanake Musa alikuwa ashakufa, si marehemu hao, na Elia alikuwa amekufa. Tunaweza tukasema nini kibingu? Ni mzimu, muzina, si ndio? Muzina litata nzambe la msieto kasi kombo ya nzambe sali, ndio hiyo. Haleluya. Akatokewa na muzina. Mzina wa nani? Walikitata eti pepe samtu. Haleluya.
Akatokewa na mzimu wa sasa, wakuwa kuzimu hawawezi wakaitwa mizimu. Wale walikuwa ni watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo Mungu akawahifadhi. Kwa hiyo Yesu alipokwenda kuomba kwenye mlima, Biblia inasema akatokewa na Musa na Eliya. Kazi ya Eliya ilikuwa ni kukabidhi manabii kwa Yesu, ripoti awakabidhi, kwa sababu manabii wote walichemka. Lakini pia na Musa alipewa sheria Torati, ilitakiwa ikabidhi kwa bwana mkubwa. Kwa ndio maana bwana mkubwa Yesu anasema mimi sikuja kutengua Torati, bali nimekuja kuitimiliza, kwamba yeye ndio ataweka sawa sawa. Yeye ni mwanzo na tena mwisho. Yeye ndio nabii, yeye ndio mtume, yeye ndio mwalimu, yeye ndio mchungaji mwema, yeye ndio mwinjilisti, yeye ndio askofu, yeye ndio kila kitu. Amekamilika. Haleluya. Kwa hiyo wakakabidhi, walipokabidhi wakaondoka zao. Ndio Yesu sasa akasema, kwa sababu nimekabidhiwa hivi vitu viwili, sema mambo ya manabii. Kwa hiyo toka walipoanza kutabiri walitakiwa wakutane na mtu mmoja tu. Sikiliza, tabiriwa, wekewa mikono, puliziwa, laliwa. Lakini kama hujakutana na mtu mmoja, feki. Pamoja na kutabiriwa, pamoja na kunenewa, pamoja na kutamkiwa, mwisho wa siku lazima ukutane na Yesu. Hujakutana naye, achana na hizo habari. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama unatabiriwa, unaombewa, watu wanakupa vitu, yaani kama hujaweza kukutana na Yesu umekwisha, kwa sababu hakuna nabii tena anaweza akazungumza, kwa sababu Yesu ashakuja. Na hakuna sheria ya dini au torati yoyote inaweza kasema hii ndio mwongozo. Hakuna. Kila kitu ashakabidhiwa Yesu. Everything Yesu kina Musa na Elia walidelegate kwake. Hata itashangaa sana, nabii hawezi akawa final say. Msemaji wa mwisho ndani yetu sio nabii tena. Biblia inasema atainuliwa nabii katika taifa la Israeli mithili ya Musa. Huyo nabii alikuwa anazungumziwa, alikuwa ni Masihi Yesu. Sasa kuna nabii gani hapo? Yeye ndio mtu pekee anakosema kila mtu yote mwenye kiu na aje kwangu anywe. Hakuwahi kusema nenda kwa nabii, hakuwahi kusema nenda kwa mtume. Sisi kazi yetu ni washenga, tunakuelekeza, lakini mwisho wa siku unatakiwa ukae na mume wako. Haleluya. Ukiona mshenga ambaye watu wameoana bado anafuatilia ile ndoa na shida. Yaani kama mimi mshenga niliyemtuma ndugu yangu pale, nilimtuma nenda kanilipie mahari kwa ajili ya mke wangu. Yeye alikuwa kama mshenga na ndugu yangu mwingine Mzirani na watu wengine, kwamba nendeni mkanilipie nini mahari. Baada ya kunilipia mahari na kuzungumza na kuniunganisha, mwisho wa siku si niko na mke wangu. Sasa mshenga gani anakuja kuniambia tena lala hapa na mume wako hivi, pika hivi, fua hivi, zaba kibao, pumbavu. Haleluya. Maana ya mauti ni kutengwa milele. Sasa mauti ilivyokuja, ilikuja na package ndani yake, ilikuja na vifurushi ndani yake. Yaani mauti ilivyokuja ilikuja na vifurushi ndani yake. Sema ilikuja na vifurushi, au ilikuja na kapo kwa lugha rahisi, ilikuja na kapo au na mfuko wa kubebea hivyo vitu. Mauti ilivyokuja, kitu cha kwanza ilifungua kitu kinachoitwa laana. Mauti ilifungua laana, mauti ikafungua magonjwa, mauti ikafungua umaskini, mauti ikaleta vifungo kwa watu, na mauti ikaleta mateso. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndiyo package ambayo mauti ilifungua. Ilivyokuja, yani mauti haiji empty. Ndio maana mtu yeyote anayekufa kabla hajafa lazima iwe sababu ya kifo. Sababu ya kifo lazima kuwepo na kitu, labda inawezekana alikosekana kula, au aliugua, au alifungwa, au ameteseka na chochote ili afe. Sasa hakuna mtu anayekufa without zero reason. Kwa lazima apate ajali ndio tuhalalishe kwamba amekufa. Kwa hiyo mauti yoyote inavyokuja inafungua ukurasa au imebeba package. Nimekuambia inabeba package ya umaskini, magonjwa, vifungo pamoja na mateso. Jambo la pili, maana ya uzima ni nini? Maana ya uzima ni utoshelevu wa milele. Haleluya. Maana ya uzima ni utoshelevu wa milele. Nikiwa hapa duniani natakiwa nitosheke Lakini baadaye ninasubiri zawadi yangu kwa ajili ya uzima wa milele. Haleluya. Kwa sababu Yesu anasema yeyote atakayenitumikia nitampa sehemu ya urithi, sehemu ya kurithi pamoja na mimi, sehemu ya uzima wa milele. Kwa uzima wa milele unatupa uhakika wa vitu ambavyo vitatusaidia huko mbele. Sasa uzima nao ulifungua package yake. Uzima nao ulifungua package yake. Uzima ulifungulia baraka. Uzima unafungulia utajiri. Uzima unafungulia uhuru. Uzima unafungulia furaha, amani na freedom, total freedom. Yaani mahali popote ambako kuna vifungo, maanake uzima haupo. Mahali popote kuna mateso, uzima haupo. Mahali popote kuna umasikini, uzima haupo. Na tafsiri sahihi ya uzima manake ni uhai, living, yaani ni kuishi. Ndio maana tuna siku 40 za ufufuo, maana ni siku za kufanya vitu vilivyokufa viwe hai. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uzima ni uhai, tafsiri rahisi kabisa. Uzima ni uhai. Ndani ya uzima tunapata utajiri, tunapata uhuru, tunapata furaha, tunapata amani pamoja na ulinzi. Naposema utajiri, Biblia inasema kwamba baraka za Bwana zinaga majuto. Kuna tofauti ya mafanikio na baraka. Kahaba anaweza akafanya uzinzi akafanikiwa akanunua gari. Jambazi anaweza